إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه وصية الله تعالى للأولين والآخرين. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Jalla waala kwa neema zake nyingi alizotuneemesha, na neema kubwa kuliko neema zote ni neema ya Uislamu na imani. Ikawa kwa fadhila zake subhanahu wa ta'ala na taufiki yake Allah Jalla wa Ala akatuneemesha kwa neema hii ya Uislamu bila ya mukabil, bila ya kuilipa au bila ya kutoa gharama yoyote. Allah tabaraka wa taala akatujalia sisi kuwa ni Waislamu, neema ambayo wameikosa watu wanaohesabika kuwa ni uqala, ni watu wenye akili, watu werevu, wenye maarifa mengi, wasomi, watu wenye mali na vipato vya hali ya juu, lakini wameikosa neema ya Uislamu. Wako walioikosa neema ya Uislamu ambao ni wengi, wenye sifa tulizozitaja. Ukajikuta wewe maskini, wewe fakiri, wewe si chochote katika mujtama. Allah tabaraka wa taala akatia katika moyo wako nuru ya Uislamu. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana, na baadhi yao au baadhi yetu katika sisi, ukijitazama kwenye jamii unayotoka, pengine baba na mama si Waislamu, ndugu na marafiki si Waislamu, akakuchagua wewe ukawa Muislamu. Hili ni jambo ambalo mtu anatakiwa alitafakari sana na muhimidi Allah tabaraka wa taala kwa neema hii. Na wale ambao wameukuta Uislamu kwa wazazi wakarithi mafunzo ya Uislamu, pia hili watakiwa Wamuhimidi sana Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeyote atakayeabudu kumwabudu Allah tabaraka wa taala nje ya mafunzo ya dini ya Uislamu baada ya kuwa ashakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa min alkhasirin, yeye atakuwa ni katika waliokula hasara, kwa sababu inna ad-dina inda Allahi lislam, hakika dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Kadhalika Allah anasema waman yabtaghi ghaira lislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fi lakhirati min alkhasirin, yule anayetaka usiokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini, anataka kuishi nje ya mfumo wa Uislamu, hatakubaliwa yeye, na yeye akhira atakuwa ni katika waliokula hasara. Sasa tazama, ni watu wangapi wanaosifika na sifa tulizozitaja, wasomi, wataalamu, watu walioendelea katika nyanja mbalimbali za kimaarifa, watu wenye ufundi, watu wenye mali, wenye jaha na vyeo vikubwa vikubwa, wakatawala katika ulimwengu. Allah tabaraka wa taala hakuwapa neema ya Uislamu, akakupa wewe, pamoja na udhaifu uliokuwa nao, pamoja na unyonge uliokuwa nao, akakupa Uislamu. Si masala ya mchezo ukaona kwamba ni jambo la kawaida tu. Unatakiwa umshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema zilizoko juu yako, na kubwa na hii neema ya Uislamu. Na ndio maana watu watakaoingia katika janna, watakaofaulu wakaepushwa na moto wakaingia peponi, moja katika maneno watakayozungumza watasema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sifa njema zote ni za Allah ambaye ametuongoza kwenye hili, na hatukuwa sisi ni wenye kuongoka lau kwamba Allah asingetuongoza. Yote haya ni katika fadhila zake subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hidaya hii ambayo sisi hatukuwekea mukabili yoyote, kwa maana hatukutoa chochote kugharamia kuwa Waislamu, tumejikuta tumezaliwa katika Uislamu na wengine tukajikuta tayari tumeshasilimu, tumetoka katika usiokuwa Uislamu tumeingia katika Uislamu. Pamoja na hayo yote, lakini Allah tabaraka wa taala pia akawawekea wanadamu ishara mbalimbali za kufanya wao waongoke, kwa sababu mwanadamu amepewa jauhar na kitu chenye thamani ambayo ni maarifa na aqli. Ikawa moyo wa mwanadamu unafahamu, si kipande cha nyama chenye kuhariki ili kuweza kupumua kama kilivyokuwa kwa ng'ombe na mbuzi na kondoo na vingine katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala. Moyo wa mwanadamu yaqil, moyo wa mwanadamu unafahamu, una maarifa. Hii ni katika fadhila zake subhanahu wa taala. Kwa jauhari hii ambayo ni aqli, na mtu kupewa moyo wenye kufahamu jambo hili, Allah tabaraka wa taala amelitaja mara kwa mara katika Qur'an, na akaweka ishara na alama za kwamba mwanadamu hapasi kumwabudu isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kuna al-ayat al-kauniyya ambazo ni muhita bil-insan, kuna alama na ishara za kilimwengu ambazo Allah tabaraka wa taala ameziumba, alama na ishara za kumwongoza mwanadamu kwamba hupaswi wewe kumwabudu yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ni ayatul kauniya, na Allah tabaraka wa taala anapozitaja ayati hizi, alafu mwisho hufungamanisha na akili, kwa maana ikiwa wewe una akili timamu, basi utafahamu haya, alafu utamwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake. Pia vile vile kuna ayat ambazo ni matluwa, aya za kusomwa ambazo ziko ndani ya Qur'an. Ukisoma Qur'an ukaizingatia Qur'an, utafahamu kwamba la ilaha illa Allah, Hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Muislamu ukiwa tayari ushapata nuru ya imani na nuru ya Uislamu, akili yako uliyopewa imechanganyika na nuru ya imani, alafu tayari kuna ishara ziko mbele yako, basi hauna namna isipokuwa usimame katika mstari wa sawasawa. Allah tabaraka wa taala katika anayotueleza katika ayatul kauniya ambazo nitazisoma baadhi ya aya, anasema inna fi khalqi samawati wal ard. Kataja mambo saba katika aya hii. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Kisha baada ya aya hii Allah tabaraka wa taala akautaja upande wa pili, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada. Tutazitazama aya hizi biidhnillah. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'a wa anna allaha shadidu al'adhab إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. والله تعالى أعلم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، أيها الناس، enyi ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala baada ya kutuongoza katika njia hii ya haki ya Uislamu, Allah tabaraka wa taala akatuwekea viashiria vingi vyenye kuashiria juu ya upweke wake subhanahu wa taala, liyazdadu imanan maa imanihim, ili watu wapate kuzidi imani pamoja na ile imani walionayo, na ili watu wazidi kurudi kwake subhanahu wa taala, na wafahamu kwamba maisha haya ya dunia tunayoishi ni sehemu ya mtihani na akhira ndiko kwenye matokeo. Miongoni mwa ishara Allah tabaraka wa taala alizozitaja katika ishara nyingi sana, anataja anasema, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na kupishana usiku na mchana, ikawa waingia usiku Mchana unatoka unaingia mchana, usiku unatoka, vinapishana vitu kama hivi. Walfulki allati tajri fi lbahr bima yanfau nnasa, na yale majahazi yanayotembea katika bahari, meli zinazotembea baharini, ikawa kwa kile ambacho kinawanufaisha watu, watu wakasafiri kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, wakasafirisha mizigo yao kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, bali kutoka bara moja kwenda bara jingine. Ukisimama tu hapa utaona ile hikma kubwa ya Allah tabaraka wa taala ndani yake. Utaona meli namna zinavyosongamana baharini, zinavyopita na kutembea kutoka masafa marefu, maelfu ya kilometa, bali maelfu ya maili, yakiwa imebeba mizigo mizito mizito kutoka sehemu mbalimbali, ikisafirishwa kutoka huku kwenda kule. Imebeba vitu hivi, vitu hivi vimebeba mambo ambayo yana manufaa kwa watu. Leo kuna vitu vingapi vinaingia katika nchi zetu hizi ambazo sisi hatuna na twavihitajia na hatuna namna ya kuweza kufikisha isipokuwa kwa njia hizo. Maana magari hayasafirishwi kwa ndege wala hayasafirishwi kwa treni, husafirisha watu wakatoa huko Japan, wakatoa wapi, wakatoa Hong Kong, wakaleta kwa meli. Waambiwa tusubiri, baada ya mwezi mmoja mzigo wako utakuwa umefika. Ndio haya machuma mengi mnayoona barabarani yanayotembea na takataka nyingi zilizojaa katika ardhi. Walfulki allati tajri fi lbahr bima yanfau nnasa wama anzala Allahu min assamai min ma, na yale aliyoteremsha Allah kutoka mawinguni miongoni mwa maji. Fa ahya bihi larda, Allah akahuisha kwa maji hayo ardhi. Ardhi imekufa baada mautiha, baada ya kufa kwake ardhi imekufa, hakuna kinachoota. Wabatha fiha min kulli dabba, Allah akatawanya katika ardhi kila sampuli ya wanyama, wanyama mnaowahitajia, walkhaila walbighala walhamira litarkabuha wazina wayakhluqu ma la ta'lamun. Allah tabaraka wa taala akawataja baadhi ya wanyama. Ala kulli hali, Allah akaeleza katika ardhi min kulli dabba, wabatha fiha min kulli dabba. Kadhalika Allah tabaraka wa taala katika alivyovitaja katika neema zake katika aya hii akasema vile vile wa tasrifi riyah, na kuzigeuza pepo, pepo zikawa zinavuma, upepo unavuma kutoka kusini kwenda kaskazini, ambiwa hizo ni pepo za kaskazi. Sasa upepo ukavuma kutoka kusini, kaskazini kwenda kusini, kama kaskazi, kutoka kusini kwenda kaskazini, ambiwa kwamba hiyo kusi. Sasa almuhimu kwamba upepo unabadilika, kuna faida kubwa ndani yake kwa watu, lakini watu hawafahamu. Wasahabi lmusakhari baina lsamai walard, na mawingu ambayo Allah tabaraka wa taala anaendesha ameyadhalilisha, yako baina ya mbingu na ardhi, hayaanguki ila kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, na yakianguka ni maji. Asema Allah tabaraka wa taala, la ayatin liqaumin yaqilun, katika vitu hivi kuna alama nyingi sana kwa watu ambao wanakuwa na akili. Mtu anakaa akatafakari, akaona kwamba kweli kuna jambo kubwa la hikma. Huyu anayetufanyia haya tunahitaji sisi tumshukuru subhanahu wa ta'ala. Inahitaji sisi tumpende mapenzi ya hali ya juu kuliko tunavyopenda kila kitu. Huyo anayetufanyia haya, anayetujali namna hii, tunatakiwa sisi tumpende sana kuliko kila kitu, kuliko maisha yetu, kuliko nafsi zetu, kuhusu kila, yani zaidi ya kila tunachokipenda sisi. Lakini matatizo imekuwa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, wako katika watu sasa, katika hao hao watu waliopewa akili na maarifa, wapo katika miongoni mwao ambao wanamfanya asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, wanawafanya asiyekuwa Allah tabaraka wa taala kuwa ni waungu wa kuabudiwa. Wanamfanyia Allah tabaraka wa taala niddan, wanamwekea nadhir na mathil, mfano, ikawa yuhibbunahum kahubbillah, ikawa hawa watu wengine na vitu vingine wanavipenda zaidi kuliko wanavyompenda Allah. Ikija amri ya Allah na ikija amri ya huyo bwana fulani, itatangulizwa ya huyo kwanza.
Mapenzi katika vitu visivyokuwa vyenye kumridhisha Allah vikawa ni vikubwa zaidi kwa watu. Yuhibbunahum ka hubbillah, na katika ibada kubwa kabisa ni mahabbatullah, ni ibada za moyo, ni mapenzi mtu kumpenda Allah tabaraka wa taala. Na moja katika alama za kumpenda Allah ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama anavyosema Allah katika Ala Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah tabaraka wa taala anasema, anafunga hapa, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi. Maana kila mmoja anaweza kusema hata mimi nampenda Allah peke yake. Sasa huu ni mtihani, ikiwa kweli wewe wampenda Allah, Allah ambaye amekufanyia haya yote, Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe na akakufanyia haya, ikiwa kweli wampenda, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndio alama kubwa ya kwamba wewe sasa wampenda Allah na hupendi kitu kingine zaidi yake. Kwa hiyo kuna watu ambao wanampenda asiyekuwa Allah na wanamfanyia Allah mshirika, yuhibbunahum ka hubbillah, lakini walioamini Allah sema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale walioamini wao wana mapenzi makubwa zaidi na Allah tabaraka wa taala. Aya zikaendelea mpaka mwisho wake kama tulivyozisoma, na aya zote zinazotaja ayatul kauniya na kuthibitisha rububia ya Allah tabaraka wa taala, kwamba yeye ndiye muumba, yeye ndiye mwenye kumiliki, yeye ndiye mwenye kuyaendesha mambo. Aya zote zinapokuja na katika mtiririko wake utaona kwamba zinafunganishwa na kumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala peke yake. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala katika aya hii akafuatishia na suala la mahabba, mahabbatullah wa mahabbatu ghairihi. Ukiangalia mathalan aya katika sura aya 22, 21, 22 katika suratul Baqara mwanzoni pale Allah anasema ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kisha akataja alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa wa anzala min as-samai maa فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Allah tabaraka wa taala amefungua aya hizi kwa rububia, kisha akafunga kwa uluhia, kwa ibada. Enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu, muabuduni yeye. Ikiwa nyinyi kweli mnataka kumcha Allah tabaraka wa taala, na mtafikia katika hilo mkifanya hivyo. Mola ambaye amewafanyieni ardhi kuwa ni firasha, ni tandiko, mnatembea mnavyotaka. Allah ambaye amekuwekeeni, amekuteremshia maji, teremsheni maji katika mawingu, kutoka mawinguni, akaotesha katika maji hayo mimea mbalimbali, yakatoka matunda. Kwa hiyo msimfanyie Allah tabaraka wa taala mshirika. Fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Ukizisoma aya nyinginezo hivyo hivyo katika surat Ibrahim utaona Allah tabaraka wa taala anafanya khitab lilmuminin, wa qul liibadi alladhina amanu yuqimu as-salah wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك في البحر لتجري بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. Allah tabaraka wa taala anatoa wito, katika wito wake huu ni kuabudiwa yeye peke yake, lakini pia akafungamanisha na masala ya rububia. Anasema Allah tabaraka wa taala, waambie waja wangu wale walioamini wasimamishe sala. Qul liibadi alladhina amanu, Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waambie waja wangu walioamini, yuqimu sala, wasimamishe sala, wayunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wavitoe baadhi ya vile tulivyowaruzuku wao kwa siri na kwa dhahir, min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khilal, kabla ya kuwafikia wao siku ambayo hakuna biashara siku hiyo wala hakuna urafiki. Hakuna masala ya kuuziana kwamba mimi nitakuuzia hiki hapa unipe thawabu. Hakuna masala hayo. Au nakuuzia dhambi zangu, chukua mimi na dhambi hizi nitakukuuzie. Hakuna masala hayo. Au nakupa pesa ili uchukue dhambi zangu, hakuna. Wala hakuna urafiki, hakuna urafiki siku hiyo. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi na akateremsha kutoka katika mawingu maji, maji ambayo amehuisha kwa maji hayo ardhi, akaotesha matunda hali ya kuwa ni riziki kwenu nyinyi. Wasakhara lakum lfulka litajriya fi lbahri biamrih, na akawafanyia wepesi nyinyi, akawasakhirishia na kuwadhalilishia nyinyi majahazi ili yapate kutembea majahazi haya kwenye bahari kwa amri yake. Wasakhara lakum lanhar, na akakusahilishieni nyinyi mito ikawa inapita, mwachota maji mwingize kwenye mashamba yenu, mwahifadhi maji kwa ajili ya kunywa. Allah tabaraka wa taala ndiye aliyefanya hivyo. Wasakhara lakum lshamsa walqamara daibaini, akawafanyia wepesi, akawadhalilishia nyinyi jua na mwezi, hali ya kuwa vitu hivi ni vyenye kutembea kwa kudumu. Jua kila siku latoka kwa amri yake Allah tabaraka wa taala. Kisha asema wasakhara lakum llaila wannahar, na akakufanyieni wepesi, akakusahilishieni nyinyi usiku na mchana. Ikiwa mwapata usiku na mwapata mchana, na lau wanadamu wangekosa kimoja katika hivyo wangeangamia. Wa atakum min kulli ma saaltumuh, na Allah tabaraka wa taala akakupeni kila kile ambacho nyinyi mmemuomba na vile ambavyo hamkumuomba pia amewapa. Wa in tauddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na ikiwa mtazihisabu neema za Allah tabaraka wa taala hamtaweza kuzihisabu. Lakini innal insana la dhalumun kaffar, hakika mwanadamu ni mwenye dhulma nyingi sana na ni kafiri mno. Hakumbuki haya yote. Lakini aya imeanza qul liibadi alladhina amanu yuqimu sala, waambie waja wangu walioamini wasimamishe sala. Lakini angalia watu namna sala wanavyozichezea, namna swala zinavyochezewa. Mtu anaswali anavyotaka yeye, siku anayotaka yeye, wakati anayotaka yeye, namna anavyotaka yeye. Lakini Allah tabaraka wa taala ameanza khitabu hii. Kwa hiyo Allah ametuwekea mambo mengi, bali mpaka katika nafsi zetu na vile vitu vya karibu na sisi, bali tunajisahau, hatukumbuki vitu hivyo. Allah tabaraka wa taala akatupigia mfano sisi katika vyakula, katika vinywaji, kwamba vyote hivyo hatukumbuki. Mfano anasema Allah tabaraka wa taala anasema, afara'aytum ma tahruthun aantum tazra'unahu am nahnu az-zari'un law nasha'u laj'alnahu hutama fadhaltum tafakkahun inna lamughramun bal nahnu mahrumun. Afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. Kisha akasema fasabbih bismi rabbika alazim. Allah subhanahu wa ta'ala atupigie mifano, anasema afara'aytum ma tahruthun, hivi hamuvioni vile mnavyovipanda? Kama wewe ni mkulima mathalan, unanunua mbegu yako au umeweka akiba mbegu yako au umepewa, wasubiri mvua yanyeshe, wafukua katika ardhi, alafu wachukua mahindi, mbegu ya hindi waitia katika ardhi, wafukia, washika njia, unakwenda zako, unakwenda kulala nyumbani kwako. Ioteshe hii, kwa nini waiacha hii? Sasa Allah anasema hivi, nyinyi ndio mnaoiotesha au ni sisi ndio tunaootesha?
Anasema afara'aytum ma tahruthun, hebu niambieni, nionyesheni, au mnaonaje kuhusu vile ambavyo nyinyi mnavipanda? A antum tazraunahu am nahnu zari'un, hivi nyinyi ndiyo mnaotesha ile mbegu au ni sisi ni wenye kuotesha? Allah asema lau nashau laja'alnahu hutama, lau tungelitaka tungeajalia kama ikawa ni makapi tu, ni madude tu, imeota hayaoteshi kitu. Ukifika shamba kwako wakuta madude tu yamesimama, kile unachokitarajia hakipo. Ikawa sasa ni wenye kubegua mikono, mkipiga mikono mkisema inna la mughramun, hakika sisi tumepata gharama kubwa, nimetafuta mbolea, nimetafuta matrekta, nimelima, nimeingiza vibarua wamelima, nimepoteza wakati, sasa nimepata gharama kubwa. Bal nahnu mahrumun, bali sisi ni wenye kunyimwa. Allah akitaka anaweza kufanya hivyo, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mtakula nini? Aweza kufanya hivyo subhanahu wa ta'ala. Kisha asema afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, hebu nipeni habari, mnaonaje yale maji mnaoyanywa? Ukanywa maji ukayajida hayo hayo, ukawa unayasikia ladha kabisa, saighan lisharibin, maji saighan ladhatan lisharibin, safi kabisa. Kutoka hapo, maji ni uhai bwana, wabaki wacheua tu. Lakini Allah anasema lau nashau, lau tungelitaka, jaalnahu ujaja, tungeyafanya maji ya chumvi mno kuliko maji ya bahari, alafu uyanywe. Lau nashau lajaalnahu, lau nashau jaalnahu ujaja falaula tashkurun, basi kwa nini hamshukuru? Afara'aytum an-nara allati turun, hebu mnaonaje kuhusu huu moto mnaowasha kwenye majumba yenu? Hiyo ni moto wa umeme au gesi au moto wa mkaa au kuni, huu mnaowasha nyinyi. Aantum anshatum shajarataha am nahnu almunshiun, hivi sisi ndiyo tulioanzisha chanzo chake ule mti wake au nyinyi? Hakika sisi tumefanya kwamba moto huu ni tadhkira. Huu moto tuliowasha huu ni tadhkira, ni mauidha, ni kumbukumbu ya moto wa akhira. Wa mataan lilmuqwin, na ni starehe na ni matumizi na ni raha kwa wale waliouwasha. Wawasha tu pa basi, umewaka moto, wachoma nyama yako unakula, waona sahali. Lakini huu mfano wake huu ndio utakao kuchoma. Na Allah ndiye aliuwasha moto huu, ndio asili yake, aliuwasha moto huu. Kwa hiyo zote hizi ni ishara. Kisha Allah akasema fasabbih bismi rabbikal azim, basi litakase na ulitukuze jina la Mola wako aliye mkubwa. Kwa hiyo hizi ni ishara zote, ukiziangalia ni isharat na ayatul kauniya za kutufanya sisi tuwe madhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na tusimame katika amri zake. Lakini tumesahau sana, tumeghafilika sana, tunaenda kimada zaidi kuliko tunavyotakiwa sisi Waislamu tuwe. Tunanasibisha matukio na zama, tunanasibisha matukio na watu, yaani hatuoni kwamba haya mambo yote yatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Yeye ndiye anayefanya kazi ya kuyaendesha na anayafanya haya kwa rahma zake, na mara nyingine huyazuia mambo na akayageuza ili hata tukumbuke basi kona, mbona kiangazi hiki kimekuwa kikali na upepo umekuwa mwingi sana, imekuwaje? Wengine sema watu wanakata miti ovyo bwana. Tayib, basi hata kama wewe Muislamu ukumbuki ukaona kwamba pengine sisi tuna makosa katika haya, tumemkosea Allah tabaraka wa taala, kwa nini tusirudi kwake tukaomba msamaha kwake? Na wewe ni mmoja katika hao watu, lugha siku hizi sema wewe ni mmoja katika hao wadau, na wewe wanufaika, lakini sasa waharibu. Kwa hiyo watu watakiwa wakumbuke kila unapokwenda, alafu unajipima na kuelekea ndiko, kama siko rudi katika mstari wa sawasawa. Tunasimama katika maamrisho ya Allah, tumesimama katika njia sawasawa. Kwa hiyo lazima ipatikane al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar baina yetu, lazima tufanye ittiadh na ayati llah, lazima tunataka istighfari kwa Allah tabaraka wa taala, kuomba msamaha kwake subhanahu wa taala. Lakini usiwe ni mtu unayekwenda tu bila ya kuwa na dira. Uislamu ni neema kubwa Allah tabaraka wa taala ametupa, tuuhami na tuulinde Uislamu wetu, na katika kuulinda Uislamu wetu ni kuijua dini yetu na kuifanyia kazi. Kwa hiyo tunakumbushana katika hili, tujifunze na tuishi katika maisha ya Kiislamu.
Isije ikawa waja swali, kuna wengine wanakuja swali wakawakilisha familia zao. Ijumaa leo katika familia yetu hajatoka hata mtu mmoja, nenda bwana wewe. Ikawa kama vile kikao cha chama hivi au vikao, kwa maana umekuja kuwakilisha familia, la, au umekuja kuja kutakasa dhima kwamba ngoja niende leo Ijumaa nitaonekana vipi Muislamu, hata Ijumaa pia si swali. La, usifanye ibada kwa baraatu dhimma, kwa maana ili mradi utakhalas, basi yaisha, alhamdulillah nishatekeleza basi. La, tekeleza kwa maana ya kwamba unatengeneza mustakbali wako, unatengeneza baina yako wewe na Allah aliyekuumba. Tengeneza baina yako. Bila shaka umeharibu na bila shaka utaendelea kuharibu, kwa sababu wewe ni mwanadamu, wewe umeumbwa na makosa yanakuandama. Kwa hiyo kila wakati unapokuwa wakosea utakiwa ujirekebishe. Sisi wanadamu hatukuumbwa kama malaika. Wanadamu hawakuumbwa kama malaika, kwamba malaika la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Wanadamu hawakuumbwa hivyo kwamba hawamwasi Allah katika kile ambacho Allah amewaamrisha na wanafanya kile walichoamrishwa. La. Sasa lakini mbora katika watu pale unapoona kwamba unahisi taksiri, hata unapoona kwamba mbona mambo yangu hayajanyooka, basi usimfikirie fulani kwanza. Kitu cha kwanza wewe rudi kwa Allah tabaraka wa taala. Ona leo mambo yamekwenda vibaya, mimi nimekosea mambo mengi sana. Kaa chini, jihesabu nafsi yako, kithirisha istighfar, fanya tauba kwa Allah, muombe Allah katika fadhila zake. Yaani ukiishi katika maisha haya, moyo wako utakuwa baridi kabisa, hauna wasiwasi. Kila wakati wewe mkumbuke aliyekuumba na jione kwamba wewe ni mukassir, ni mwenye kuzembea katika hilo. Kwa hiyo kila kosa linalotokea na matatizo yanayotokea kwako wewe, ima katika mali yako, yani katika uchumi wako au kwenye familia yako, basi ituhumu nafsi yako kwanza, mimi ni mkosaji mbele ya Allah. Kwa hiyo rudi kwenye mstari wake, muombe Allah katika fadhila zake. Wallahu dhul fadli alazim. Na hii ndio neema ya Uislamu tuliyokuwa nayo, ambayo wasiokuwa Waislamu hawana neema hiyo. Nasalu Allah alazima bimannihi wa karamihi an yaruddana ilayhi raddan jamila. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفناهم بما شئت يا رب العالمين. اللهم سلط الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين.